Mambo mengine ambayo tumekubaliana, ngojeni. Najua mimi na
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kufahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, ikiwa ni Jumapili nyingine kama ilivyo kawaida, William Samoei Ruto amekuwa na mtindo wa kuelekea kanisani, makanisani mbalimbali ili kufanya ibada yake ya siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, siku ya leo mambo yamekuwa ni tofauti sana, ukizingatia kwamba Jumapili iliyopita mpaka sasa hivi maofisa wa polisi wanaendelea kuwafanyia uchunguzi vijana ambao walifunga barabara wakamheko William Samoei Ruto, wakamwimbia Wantam katika ziara zake za ibada kule Kajiado County. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto wakati anaingia ground kufanya ziara zake za kisiasa za maendeleo, ziwe ni za kanisani ama za mazishi, ningependa kukuomba kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, Jumapili iliyopita William Samoei Ruto alikumbana na masaibu katika ziara zake za kisiasa kule Kajiado County, ambapo baada ya yeye kukamilisha ibada yake, kumbe kuna goons ama makundi ya vijana ambao inasemekana walikuwa wametumwa na mwanasiasa fulani ili wakuje kuvuruga mkutano wa William Samoei Ruto ama wakuje kumheko. Na cha kustajabisha, walifunga barabara mpaka maofisa wa polisi ikalazimika waweze kuingilia kati ili kuwadhibiti wale vijana, na wengi wao waliweza kukamatwa. Wapo vizuizini sasa hivi wakiendelea kuhojiwa kuhusiana na hilo tukio, ni nani ambaye alikuwa amewatuma, kwa sababu inaaminika ya kwamba kuna mwanasiasa ambaye alikuwa amewatuma hawa vijana wakuje kumheko na kumfungia William Samoei Ruto katika ziara zake za ibada kule Kajiado County. Watazamaji wangu, nataka kwanza niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Statehouse ambako William Samoei Ruto ameamua kufanya ibada ya siku ya leo, na ako na ujumbe gani kwa Wakenya baada ya yale mambo ambayo yalimkumba kule maeneo ya Kajiado, huku vijana wa Gen Z wakiendelea kujiandaa kujitosa kwenye maandamano ya tarehe 25 mwezi huu wa sita, siku ya kukumbusho ama anniversary. Vijana wa Gen Z wanataka kuwakumbuka wenzao ambao walipoteza maisha yao kwenye mswada wa fedha ama kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. William Samoei Ruto akaona ujumbe gani kwa vijana wa Gen Z? Kabla sijawekea video watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena, wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sio kama tunaelewana. Nakubaliana na yale yamesemekana ya kwamba we do not want a violent nation. Shida ya dunia hii, mtu akikosa mpango, akikosa akili, kama akili yake ni kidogo, anatafuta fujo. Ndio mnaona iko goons all over the place. Kwa sababu hawa goons sio wa, ni watoto innocent wanatumiwa na wanasiasa bankrupt mwenye hawana akili, anaenda anapanga fujo, napiga watu, naleta hasara. So Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko, kwa sababu na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto. Yes, watafutwe, kwa sababu huwezi kuacha mtoto yako nyumbani, unaenda kulipa mtoto ya mwingine, unampatia mawe, unampatia panga, rungu, aende apigane na watu wengine. Why? Na sisi ni nchi ambayo tuko na taratibu, tuko na heshima, tunafuata sheria. Sisi ni watu ambao wanaamini demokrasia. So as an organized society, a responsible country, a society that believes in the rule of law, that respects the rights of everybody, we want going forward To respect the rights of everybody. Mimi nimeamua ya kwamba katika taifa letu la Kenya, hata wale walifanya maandamano 2017 huko na hawa wengine wote.
Ni lazima tutakuja kulinda mali zetu. Mali zetu hatuwezi kubali iharibiwe, na ndio maana tumekuja kusema sisi hatulindi wananchi kama wao, sisi tunalinda mali zetu. Wale ambao wanakuja kuharibu mali zetu, wewe kuja ukuwe tayari. Wewe kuja na hiyo panga, mimi hujui ile kitu ambayo nitakuja nayo. We are going to protect our business. We are going to protect our shops. Tutakaa macho sawasawa, hakuna mali yetu ambayo itaharibiwa. Kama serikali wako chonjo kutusaidia sawa, lakini kama hawako sawa, sisi tuko sawa kulinda mali zetu.
Tumesimama leo kama jamii ya maana, wakaaji wanabiashara wa Kitengela, tukilaani wale magunsu wanaletwa waharibu biashara ya hawa watu. Hawa watu wanakula jasho yao, hawa watu wanasomesha watoto wao na hii jasho yao. Mtu wa kulipwa shilingi 500 ama 1000 aje haribu biashara ya hawa watu. Tumesimama leo kidete tukisema hatutakubaliana na huyo, hatutakubaliana na mtu mhalifu. Na sasa sio mambo ya kuomba kusema tafadhali.
Sisi kama jamii ya Maa ambayo tunaishi Kajiado, tarehe 25 tutatokelezea kama wana Kitengela, wana Ong'ata Rongai, wana Ngong, wana Kiserian na sehemu zote za Kajiado kuhakikisha tumesaidia security agencies ya serikali ya county na ya national kuhakikisha kwamba hakuna watu ambayo watatolewa Nairobi kuja kuharibu mali ya watu hapa Kitengela.
Imefika wakati mwisho sisi kusema hatutaji tena maandamano hii tauni yetu ya Kitengela. Na imefika mahali kama vijana wenzangu tukatae mambo ya kutumika na wanasiasa, kuchochewa na kuja kuharibu mali katika Kitengela yetu. Tumekuwa kama vijana tunatumika mama kuja kufanya mambo ya maandamano, kuharibu mali, na at the end of the day sisi ndio tunakaa bila kazi. Wakati tunasikia away.
Na mtazamaji, kwa kweli serikali iko na wasiwasi kuhusiana na haya maandamano ya tarehe 25, na unaona sio mara moja na sio mara mbili, viongozi mbalimbali kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wamekuwa wakiwaonya vijana wa Gen Z, kwa sababu mara mingi hawa vijana wa Gen Z wamekuwa wakijitokeza, wanafanya fujo, wanaharibu mali za watu, wanapora mali za watu na kusitisha shughuli za usafiri. Sasa hatujui hii siku ya Alhamisi mambo yatakuwa namna gani, kwa sababu ni siku ambayo kama vile ambavyo vijana wa Gen Z wanaendelea kujiandaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kutakuwa na total shutdown kama tu vile ambavyo wamekuwa wakifanya kuanzia mwaka wa 2024. Kwenye hayo maandamano makubwa wenzao walipoteza maisha yao na wamekuwa wakiwaomboleza. Mwaka jana walifanya hivyo hivyo, kulikuwa na maandamano makubwa kule jijini Nairobi. Huu mwaka wa 2026 hivyo hivyo wanataka kufanya, na ni jambo ambalo watakuwa wanalifanya kama ukumbusho kuwakumbuka wenzao ambao waliaga dunia ama waliumia wakati walijitokeza kupinga uongozi mbaya chini ya serikali ya Kenya Kwanza, kupinga high taxation, kupinga mswada wa fedha ambao ungekuja kumfanya mwananchi wa kawaida agharamike zaidi. Anakomea hapo mtazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na haya maandamano ambayo tunayatarajia siku ya Alhamisi. Je, unaona ni maandamano ambayo kweli yataweza kufaulu? Wewe uko tayari kujitokeza ili kuwaomboleza wenzako ambao waliweza kupoteza maisha yao, ama wewe tu utaendelea na shughuli zako za kawaida? Vijana wa Gen Z, ile petition ambayo walipeana kule kwenye headquarters za polisi kule jijini Nairobi, inasemekana ya kwamba wao wanapendekeza hiyo siku ya Alhamisi tarehe 25 ikuwe ni kama holiday, hakuna kazi, hakuna kitu ambacho kitaendelea, ikuwe tu ni sherehe, wananchi waingie kwenye maandamano. Lakini serikali ilisema hapana. William Samoei Ruto akasema shughuli zitaendelea kama kawaida, usafiri, shule, kila kitu kitaendelea tu kama vile ambavyo kilikuwa kinaendelea. Na kwa hivyo kazi ni kwa maofisa wa polisi kuhakikisha kwamba kuna amani, kuna utulivu. Ni maandamano ya amani ambayo hayana fujo, hayana ghasia na wala uporaji wa mali ama uharibifu wa mali kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia katika maandamano ambayo yamekuwa yakitangulia hapo awali. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, Na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.